Katika dunia kuna mengi sana ambayo yanatokea, lakini unahitaji kama mwanaume upate sehemu nzuri ya kustarehe. Kama mwanaume unahitaji upate mke ambaye yuko bora, lakini ukiacha ubora ambao yuko nao yule mke, unahitaji upate mke ambaye yuko safi muda wowote. Wewe ukihitaji lile tendo uwe ni mmoja ya mwanaume ambaye una furaha kubwa unapokutana na mke wako. Lakini sasa miongoni mwa hayo kuna mengi, hususan kwenye dunia ambayo tuko nayo kwa sasa, kuna matatizo kadhaa wa kadhaa, lakini leo tutatazama moja ya kitu muhimu kweli kweli kwa upande wa mwanamke, ambapo leo tutaenda pia kutazama matatizo katika uke, yani matatizo yale ambayo yanapatikana katika uke wa mwanamke pale ambapo anajamiana ama anakutana na mume wake. Matatizo kadhaa wa kadhaa, yani hapa nataka niseme zipo sababu kadhaa zinazoweza pia kuulegeza uke wa mwanamke, na pengine pia jambo hili linaweza kuto kumfurahisha yule mwanaume wakati wa tendo lile la ndoa. Kama uke pia unalegea na kuwa mpana au kutokwa na maji, kuna maji maji yale au kutokwa na maji maji, uwasho pia, fahamu ya kwamba hili ni tatizo. Kama ni mwanamke ambaye kwa sasa unaendelea kunisikiliza na kufuatilia video hii, basi fahamu hilo ni tatizo. Sasa kwa namna moja ama nyingine, na kama pia zitatumika baadhi ya tiba zifuatazo, kuna uwezekano mkubwa uke wako pia kubana na kuwa na mithili ya bikra, jambo ambalo mwanaume hulifurahia sana na humfanya pia kuweza kufika kileleni mara kwa mara. Tutatumia njia gani ili kuweza kufanya uke wako uwe bora zaidi muda wote, kufanya pia uke wako uwe na hadhi ya mumeo, ile ambapo anakutana na wewe atosheke na kufika kileleni haraka. Moja kwa moja tunaenda kurudisha sasa uke katika njia nzuri kwa njia za kiasili. Hapa nataka niseme uke unaweza kulegea kwa sababu kadhaa tofauti tofauti. Hakuna haja ya kuzielezea hizo sababu, hali ambayo kwa kiafya pia kwa hali ambayo kwa kiasi fulani huondoa pia ladha katika tendo la ndoa kwa mwanamke mwenyewe muhusika, na kwa mume pia kutokufurahia tendo lake pia ipasavyo. Mwanamke akigundua hali hii kama hii, basi yampasa atumie njia zifuatazo pia ili aweze kurudisha uke wake katika hali nzuri ili kuweza kufurahia tendo lake ama tendo hilo la ndoa na kuweza kufurahi zaidi. Sasa tuangalie moja ya njia ambayo unapaswa kutumia kama mwanamke, na hii ni njia ambayo wengi wanaielewa ama wenyewe wanasema ni maarufu sana. Ni moja ya njia ambayo kubwa kwelikweli, kwa maana tengeneza juisi ya mlovera ule kiasi cha robo glasi, kisha ongeza na maji ya vuguvugu kiasi hicho hicho, kisha nawia ukeni kwako, yani fanya hivyo halafu nawa katika uke wako pale. Na njia nyingine ambayo itakufanya wewe urejeshe ule ubora wako, basi tafuta mbegu za embe, kisha ziponde zile ama zisage kokwa zake zile za ndani, yani zile kokwa za ndani za embe zisage. Utakuta ile ni kokwa ya embe ina mbegu nyeupe mle ndani, kwa hiyo isage ile, na baada ya hapo hakikisha zinalainika vizuri kabisa, ili ukisaga upate ule unga unga wake ndio ambao tunaokusudia. Kisha tengeneza kwa kutumia maji, acha ukae kiasi cha nusu saa hivi hadi masaa mawili. Kisha sasa koroga kidogo kwa maji ya vuguvugu ili upate uji uji ule, na baada hapo uji huo kiasi cha kijiko kimoja cha chai kile kidogo tu ukitia ndani ya ule uke muda mfupi kabla hujajamiana na uke utakuwa umebana kama bikra. Hata ukishazaa Pia watoto wengi kabisa, utaonekana mithili ya bikra. Lakini kwa namna nyingine pia kuna tunda ambalo linaitwa zambarau. Kwa hiyo na zambarau pia lile ni moja ya dawa muhimu kweli kweli. Zambarau unaifanyaje? Hisikie hii ya mwisho, kwa maana zambarau ile unachukua mbegu ya zambarau ile moja au hata mbili, kisha saga upate unga wake, na baada ya hapo changanya na maji yaliyochemshwa. Kunywa pia nusu kikombe japo mara mbili kwa siku, hata pia kwa wiki nzima. Aidha pia maji hayo yanaweza kuosha pia ama kuoshea sehemu za siri, basi uke utakuwa katika hali nzuri, utakuwa katika hali ya ubora zaidi katika maingiliano, na mume atazidi kunogewa. Jamani, hayo ni mambo mazuri kabisa ambayo leo nimeamua kukufikishia, lakini kuna mengi nimeyakusanyia, ikiwemo pia tutakuja siku moja kuja kutazama tiba ya kutokwa na maji ukeni na mwasho pia katika siri ama katika sehemu zile za siri. Tutakuja kutazama huko, kuna mengi kweli kweli. Kwa hiyo endelea kufuatilia channel hii na endelea kusubscribe, utakuja kupata mengi kweli kweli ambayo yanahusiana na afya yako, hususan kwenye mambo mengi ambayo kwa sasa ama kwa dunia ya sasa tunaenda ama tunafanya kuvutiwa nayo zaidi. Endelea kuwa nami na usiache kusubscribe na endelea kufuatilia video zangu, nami nikwambie tukutane katika somo lijalo. Asante.